Naam, uhali gani mtazamaji wa Serengeti TV? Hii ni meza ya magazeti yangu, majina naitwa Adam Mohamed. Kaa hapo hapo mpaka mwisho wa kipindi ili kuweza kujua magazeti yaliyojili hapa mezani mwangu. Na magazeti nilionayo leo, gazeti la Majira, gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru, gazeti la Nipashe, gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Habari Leo, bila kusahau gazeti la Kopendwa la Mwanaspoti, gazeti ambalo linakupa taarifa za ndani na nje ya nchi za kimichezo. Moja kwa moja niende kuanza na gazeti la Majira. Gazeti la Majira, habari kuu inasema siri vigezo vya uteuzi wa viongozi zaanikwa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine iliyojitokeza, Tanzania yapigia msimamo kimataifa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine iliyojitokeza hapa ya Rais Samia afanye uteuzi. Ukurasa wa 4 utaipata habari hii katika undani zaidi. Mamia dawa wapima macho bure. Habari hii utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Moja kwa moja nikikupeleka katika gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi habari kuu inasema maswali kura jimbo la Konde. Habari hii utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine iliyojitokeza, sifa zilizombeba Siyani kuwa jaji kiongozi. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine iliyojitokeza hapa, Rais Samia atuma salamu nzito kwa wateule wake. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 na wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine iliyojitokeza hapa, ACT wafichua sababu za ushindi na ya CCM hawaeleweki kilichotokea, wasomi washangazwa na mabadiliko ya ghafla. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Nikiachana na gazeti la Mwananchi, nikikupeleka katika gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru habari kuu inasema Samia akemea waeneza sumu ya ukabila nchini. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine iliyojitokeza, Waziri Lukuvi awatwisha zigo maarasi. Jipatie nakala yako ya gazeti la Uhuru ili kuweza kupata habari hizi kwa undani zaidi, na habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Mwinyi aipa mbinu East Africa Community kuongeza utalii. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru. TCU yataja sababu kufungua dirisha la udahili awamu ya 4. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Uhuru. Kamati ya Bunge yavutiwa na maboresho ya bandari. Jipatie nakala yako ili kuweza kupata habari hizi kwa undani zaidi, na habari hii utaipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine nikiachana na gazeti la Uhuru nikikupeleka katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kuu inasema Samia, nitatumbua bila kuangalia kabila la mtu. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe. Chadema yampa masharti matatu msajili. Ukurasa wa 2 utajipatia habari hii kwa undani zaidi. Jichukulie nakala yako ili kuweza kupata habari hizi kwa undani zaidi. Na habari nyingine iliyojitokeza hapa, TCU yafungua dirisha la mwisho udahili wanafunzi wa shahada ya kwanza. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine iliyojitokeza hapa, ripoti maalum, madaktari watoa ushuhuda corona. Ukurasa wa 7 utajipatia habari hii kwa undani zaidi. Na nikiama katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nikikupeleka katika gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari, habari kuu inasema uteuzi unazingatia uwezo, Rais Samia asema. Ukurasa wa 4 utaipata habari hii kwa undani zaidi. Serikali yatenga bilioni 362 kukabili athari za mabadiliko tabia nchi.
Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Hifadhi 5 zapewa vyeti vya ubora wa kimataifa. Ukurasa wa 4 utajipatia habari hii kwa undani zaidi. Wazazi waunga mkono kauli ya Rais Samia. Jipatie nakala yako ya gazeti la Jamvi la Habari na uweze kupata nakala hizi na kusoma habari hizi kwa undani zaidi. Na habari hii utaipata katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Lukuvi awapa kazi ma-RC, migogoro matumizi ya ardhi. Jipatie nakala yako na ukurasa wa 5 utaipata habari hii kwa undani zaidi. Nikihama katika gazeti la Jamvi la Habari nikikupeleka katika gazeti la Habari Leo. Habari Leo, habari kuu inasema Samia akemea ukabila. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Dr. Mwinyi ahimiza uwekezaji kutoka East African Community EAC. Ukurasa wa 3 utaipata habari hii kwa undani zaidi. Apongezwa usikivu wa kujali wananchi. Ukurasa wa 4 utaipata habari hii katika gazeti hili la Habari Leo. TAMISEMI kutoa mkeka wa madarasa fedha za IMF. Haya, ukurasa wa 2 utajipatia na habari hii kwa undani zaidi. Jipatie nakala yako ili kuweza kupata habari hizi moto moto kwa undani zaidi. Na nikihama katika gazeti la Habari Leo nikikupeleka katika gazeti la Mwanaspoti ambalo gazeti linakupa taarifa za ndani na nje ya nchi za kimichezo. Nikwambie endelea kusalia hapo mpaka mwisho ili kuweza kupata habari hizi kwa undani na kemkem bila kukosa. Habari kuu inasema Simba mzuka mwingi, yaweka mikakati mizito, Botswana yataka da Kapombe, Sadio warudi na moto mpya. Kazi ipo. Jipatie nakala yako ya Mwanaspoti ili kuweza kupata habari hii kwa undani zaidi. Mayele kuna kitu. Unataka kujua ni kitu gani? Jipatie nakala yako ya Mwanaspoti ili kuweza kupata habari hizi kiundani zaidi. Vihunzi vitatu vya Stars ni hivi. Unataka kuvijua? Jipatie nakala yako ya gazeti hili la Mwanaspoti ili kuweza kupata habari hii kwa undani zaidi. Sikia utetezi wa Dullah Mbabe. Jipatie, unataka kujua ni utetezi upi? Habari hii utaipata katika gazeti la Mwanaspoti. Kisa bao moja, mastaa wamtaka Yakubu aanze, wamtofautisha na mastraika wapya. Habari hii utaipata katika gazeti hili la Mwanaspoti. Na kufikia hadi hapo ni sina la ziada. Ulikuwa nami Adam Mohamed. Nikusihi tu kama bado hujasubscribe katika channel yetu ya YouTube ambayo ni Serengeti TV, huu ndo muda wako sasa. Na kama bado hujatufollow katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter, Instagram na pia kwenye blog, usikose kutufuatilia katika blog yetu ambao ni www.serengetitv.com. Na asante kwa kusalia hapo, na niseme shukran na bye bye.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.